Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo ametujalia. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali. Tafakari yetu ya siku ya leo tunaipata kutoka Injili ya Luka sura ni ya kwanza mstari wa 5 hadi 25. Wakati Herode alipokuwa mfalme wa Yudea, kulikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa kikundi cha ukuhani cha Abiya. Mke wake alikuwa anaitwa Elizabeti, naye alikuwa wa ukoo wa kuhani Aroni. Wote wawili walikuwa wanyofu mbele ya Mungu, wakiishi kwa kufuata amri na maagizo yote ya Bwana bila lawama. Lakini hawakuwa wamejaliwa watoto kwa vile Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wazee sana. Siku moja ilipokuwa zamu ya kutoa huduma ya ukuhani mbele ya Mungu, Zakaria alichaguliwa kwa kura kama ilivyokuwa desturi kuingia hekaluni ili afukize ubani. Watu umati mkubwa walikuwa wamekusanyika nje wanasali wakati huo wa kufukiza ubani. Malaika wa Bwana akamtokea humo ndani, akasimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukizia ubani. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini malaika akamwambia, Zakaria, usiogope, kwa maana sala yako imesikilizwa. Na Elizabeti mkeo atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yohane. Utakuwa na furaha kubwa na watu wengi watashangilia kwa sababu ya kuzaliwa kwake. Atakuwa mkubwa mbele ya watu ya Bwana. Hata kunywa divai wala kileo. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Atawaelekeza wengi wa watu wa Israeli kwa Bwana Mungu wao. Atamtangulia Bwana akiongozwa na nguvu na Roho kama Eliya. Atawapatanisha kina baba na watoto wao. Atawafanya wasiotii wawe na fikira za uadilifu, na hivyo amtayarishie Bwana watu wake. Zakaria akamwambia huyo malaika, ni kitu gani kitakachonihakikishia jambo hilo? Mimi ni mzee, hali kadhalika na mke wangu. Malaika akamjibu, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu. Nimetumwa niseme nawe, nikuletee hii habari njema. Sikiliza, utakuwa bubu kwa sababu huyasadiki haya maneno yatakayotimia kwa wakati wake. Hutaweza kusema mpaka hayo niliyokuambia yatakapotimia. Wakati huo wale watu walikuwa wanamngoja Zakaria huku wakishangaa juu ya kukawia kwake hekaluni. Alipotoka nje hakuweza kusema nao. Ikawa dhahiri kwao kwamba alikuwa ameona maono hekaluni, lakini akawa anawapa ishara kwa mikono, akabaki bubu. Zamu yake ya kuhudumu ilipokwisha alirudi nyumbani. Baadaye Elizabeti mkewe akapata mimba. Akajificha nyumbani kwa muda wa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana. Ameniangalia na kuniondolea aibu niliyokuwa nayo mbele ya watu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio. Leo tunatafakari juu ya Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu wa mambo yasiyowezekana. Unaposikia mtu akisema kwamba haliwezekani, hili jambo ni ngumu, inamaanisha ukitumia nguvu, akili, uwezo wa mwanadamu ni kama umefika mwisho. Hakuna vile hilo jambo linaweza kuwezekana. Hakuna vile hilo jambo linaweza kufanya nini? Kuwezekana. Kwamba mwanadamu amefika mwisho wake. Kama ni kufikiria, amefikiria yake yote. Kama ni kuwaza, amewaza yake yote. Na mahali amefikia sasa, haliwezekani. Amefika mwisho. Na likiwezekana, inamaanisha kuna mkono wa Mungu ambao umeingilia kati kufanya hilo jambo liweze kuwezekana, liweze kufanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo kwenye somo letu la leo nimesema mada yetu ni kwamba Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kwenye somo la leo tunakutana na Zakaria na Elizabeti. Zakaria akiwa kuhani mkuu, akiwa kuhani, na mkewe, wote wanamcha Mungu, lakini walikuwa hawana mtoto. Na neno la Mungu limesema kwamba hao wote wawili walikuwa wamezeeka kimiaka, miaka ilikuwa nyingi. Ukisikia miaka ni mingi, inamaanisha kwamba kwa uwezo wa kawaida wa mwanadamu walikuwa wamepitisha wakati, wamepitisha miaka ya kuzaa. Walikuwa wamepitisha miaka ya kuzaa. Kikawaida hawangezaa. Hawangezaa. Kikawaida hawangezaa. Tukifuatilia mambo ya Mungu hawangezaa. Mambo ya kawaida ya mwanadamu hawangezaa, maumbile. Lakini siku ya leo kwenye somo letu la leo, Zakaria ikiwa ni zamu yake ya kuenda kufukiza ubani. Ukisikia kufukiza ubani ni kwenda kusali, kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Unaposali, unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, unashangaa mambo ambayo Mungu anakufanyia katika maisha yako. Unashangaa Mungu anavyokufungulia njia. Unashangaa vitu tofauti ambavyo Mungu anakufanyia katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha ya kusali. Kwenye Zakaria tunajifunza kufanya nini? Kusali na kumtumainia Mungu kila wakati. Zakaria akiwa kwenye sala anaona maono, anatokewa na malaika, na malaika anampa ujumbe wa kupata mtoto. Lakini Zakaria anaanza kupeana sababu za kibinadamu. Oh, mimi ni mzee, mke wangu ni mzee, nini na nini, inamaanisha hatuwezi, hakuna jambo linaweza fanyika. Haya ni mawazo ya kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka na Zakaria ni kuhani, ni mtu ambaye yuko kwenye altari, ni mtu ambaye anasali, mtu ambaye ako na maisha ya ukaribu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini bado haamini. Kuna Wakristo wengi ni Wakristo lakini hawaamini kazi ya Mungu. Bado wanashinda wakidoubt Mwenyezi Mungu. Wanakosa kusadiki kwamba Mungu atatenda. Wanakosa kuamini kwamba Mungu atafungua njia, Mungu atabariki. Hawamwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawamwamini nani? Mungu. Ni mara ngapi Mungu amezungumza na mimi na wewe na sisi, lakini tunakosa kuchukua ule ujumbe wa Mungu tuusadiki, tuutumie. Tunasema hapana, Mungu hakuwa anamaanisha mimi, Hapana, Mungu hakuwa anazungumza na mimi, ila hali Mungu anazungumza na wewe. Kwa hivyo Zakaria alipokataa kutii, kusadiki ujumbe ambao malaika alimwambia, akasema utakuwa bubu, hautaongea mpaka yafanye nini? Yatimie, mpaka yatimie. Na kweli akawa bubu. Alafu baada ya kumaliza zamu yake ya sala, alipoenda nyumbani baadaye, mke wake akashika mimba. Mke wake akapata mimba. Tayari yale ambayo Mungu alituma malaika kwa Zakaria imefanya nini? Imetimia. Zakaria alisema yeye ni mzee, mke wake ni mzee, kwamba hakuna kitu inaweza fanyika, kwamba kwenye macho ya kibinadamu mambo ya mimba sahau, mambo ya mtoto sahau, kwa sababu tumezeeka. Ndio nimesema leo tafakari yetu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mambo yasiyowezekana kwa sababu tuna apply mbinu za kibinadamu. Lakini tukimshirikisha Mungu, tukimsikiliza Mungu, haya mambo ambayo tunasema au tunaona hayawezekani mbele zake Mwenyezi Mungu yanawezekana. Mungu anaifanya inakuwa nyepesi. Mungu anaifanya inawezekana. Mungu anafanya inafanya nini? Inawezekana. Kwenye macho zetu za kibinadamu tunafikiria haiwezekani, lakini kwa sababu ya Mungu, ni Mungu wa mambo ambayo isiyowezekana. Angalia mambo ambayo unafikiria imekushinda. Angalia katika maisha yako, mambo ambayo imekushinda, mambo ambayo umeona kweli hii mimi siwezi. Ndio hayo Mungu anaenda kufanya, lakini kwa watu ambao wako na imani, watu ambao wanamsadiki Mungu, watu ambao wameweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu, ndio hao ambao Mungu anakutana nao katika mahitaji yao na kuwatetea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakutana nao katika mahitaji na kuwatetea na kuwapigania. Zakaria alidhani haitawezekana kwa sababu ameangalia kibinadamu. Tuangalie mambo kimungu, itawezekana. Utapona, utapata kazi, utapata ndoa, utapata mtoto, utapata vipaji, utapata ulinzi, utapata kibali, utashinda kesi, kwa sababu tunamhudumia Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu ambaye mambo yasiyowezekana. Mungu wa mambo yasiyofanya nini? Wezekana. Huyu Mungu wa mambo yasiyowezekana ndio aliwezesha Zekaria kupata mtoto. Naomba naye akuwezeshe nawe ukapate kile ambacho ulikuwa wote umekata tamaa, unasema hiyo imepita. Kuna vitu vingi tumeshasema katika maisha yetu, hiyo sitaipata. Zekaria alikuwa ameshajua kwamba, ashasema kwamba mimi kama ni mtoto huyo sitaipata. Kuna mambo mengi ambayo tumeshasema kwamba hiyo ishapita, haitakuja fanyika katika mikono mwangu. Lakini siku ya leo hiyo ndio Mungu anakuwekea. Hiyo ndio Mungu anakuwezesha upate. Hiyo ndio Mungu anahakikisha unaenda kupata. Ulikuwa ushasema hii sitaipata, hii haitaiwezekana katika mikono mwangu, lakini inaenda kuwezekana kwa sababu tunamhudumia Mungu Wa mambo yasiyowezekana. Yale mambo magumu ilete kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ilete kwa Mwenyezi Mungu. Zakaria anasali lakini bado hamwamini Mungu. Zakaria anasali lakini bado hamwamini Mungu. Mimi na wewe tuko tunakuja kwenye misa, kwenye sakramenti za kanisa, tunatafakari neno la Mwenyezi Mungu, lakini bado Mungu anapotoa ujumbe wake, anapotoa unabii juu yako, unafikiria hawajaambia mimi, ni mtu mwingine. Watu wanafikiria hawajaambia mimi, wanaambia mtu mwingine. Mungu anazungumza na wewe. Mungu anazungumza na wewe, sio mtu mwingine, ni wewe. Eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe usikate tamaa, usione kwamba miaka imeenda, usione kama muda umeenda, usione kama hiki kitu kimechelewa mpaka ukakata tamaa ukasema hata sifuatilii tena. Kwa sababu hata Zakaria alipoenda kwenye kufukuzia ubani, hata hakuwa anasali kwamba Mungu nipee mtoto. Hapana, sasa miaka yangu imeenda, niombe mtoto nini? Haitawezekana kwa sababu ya miaka zetu. Lakini Mungu wa mambo yasiyowezekana anafanya nini? Anatenda. Haya mambo yasiyowezekana ni yasiyowezekana tu kwetu, lakini kwake Mwenyezi Mungu inawezekana. Ni vile tunaangalia haya mambo katika macho za kibinadamu, lakini tukiangalia katika macho za kimungu tutashangaa kwamba kwake Mwenyezi Mungu inawezekana na inawezekana kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu akitaka kuzungumza naye anakufungulia njia, inakuwa ni wewe. So na Zakaria alichagulia kwamba umechaguliwa, wewe enda, ni zamu yako. Pengine kulikuwa na makuhani wengine, pengine nao walikuwa na familia zao na nini, lakini Zakaria ndio alichaguliwa, nenda. Mungu akitaka kuzungumza na wewe lazima ataweka mambo sawa ili uweze kupata hiyo nafasi ya kuingia, uweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Aweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu, aweze kukupa unabii wako, aweze kukupa ujumbe wako. Ni ujumbe wa kwako, sio mtu mwingine, ujumbe wa kwako. Tuangalie maisha yetu, tujiangalie sisi wenyewe, tumtumainie Mungu, tusali, tusali. Usiaikate tamaa hata siku moja. Usiaijidharau. Usiaisema kweli, mimi hiyo vitu iliisha, niliachana. Hakuna niliachana. Pambana. Tunamtumikia Mungu wa mambo yasiyowezekana, kwamba huyu Mungu wa mambo yasiyowezekana atafanya hili jambo ambalo unafikiria haliwezekani liweze kuwezekana, liweze kufanyika. Liweze kufanyika. Mtumainie Mungu na sali kila wakati. Unapomtumainia Mungu na kusali kila wakati, utashangaa vitu ambazo Mungu anaenda kutendea katika maisha yako. Sasa inamaanisha tuwe karibu na kanisa pia. Zakaria alienda kanisani kufukiza ubani kanisani. Hakuwa ameenda kwa waganga, hakuwa anaenda. Hapo ndio anapata ujumbe, hapo ndio malaika anamtumia kupata nini? Ujumbe. Huwezi kuwa tunazurura kwa waganga, kwa wachawi huko, alafu unatarajia kupata ujumbe wa Mungu. Kuja kanisani, songa karibu na neno la Mungu, songa karibu na sala, songa karibu na sakramenti za kanisa, songa karibu na misa takatifu. Songa karibu na misa takatifu ikusaidie Upate ushindi na upate mazuri kutoka mikono za Mungu. Songa karibu na Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio, jiangalia, mimi nijiangalie, ujiangalie. Ni jambo gani hili ambalo kwenye mtazamo wangu ninafikiria haliwezekani? Usiku wa leo liweke katika mikono za Mungu. Mungu ataliwezesha, atalifanya lifanyike, kwa sababu ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana, mambo yasiyowezekana. Liweke katika mikono za Mungu. Afya yako, watoto wako, maendeleo yako, miradi zako, maisha yako ya imani, sijui nini, mahusiano, kila kitu iweke mbele yake Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu, Mungu, najua katika mikononi mwako inawezekana, na Mungu atakutendea. Ulivyomtendea Zakaria na Elizabeth wakapata mtoto Yohana Mbatizaji, nami nitendee. Na wewe atakufanya nini? Atakutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu yenu, naitisha na fire kutoka altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, siku ya leo kwenye somo umetufundisha kwamba wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, kwamba yale mambo ambayo kwenye macho za kibinadamu tunaona hatuwezi, tunaileta katika mikononi mwako, tunaileta kwenye altari yako. Naamini tunapoileta katika mikononi mwako, naamini kwamba Mungu unaenda kutenda, unaenda kuiwezesha iweze kufanyika, unaenda kuiwezesha iweze kufanyika. Hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwako. Afya zetu, masomo yetu, watoto wetu, miradi zetu, mipango zetu, maisha ya ndoa, maisha ya imani, huduma zetu, maendeleo, vitu vingi ambavyo tunaona kwamba zimekuwa ngumu katika maisha yetu, naomba Mungu uzirahisishe, usifanye ziwezekane. Tuondolee aina yote ya mizigo, tuondolee aina yote ya mabaya, tuondolee aina yote ya visirani, tuondolee aina yote ya vitu za kututesa katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kutembea. Blood of Jesus naomba iendelee kutembea. Tembea ukiweka watoto wako huru. Tushughulikie ukituondolea mabaya, ukitufanyia mambo yetu yaweze kuwezekana. Yaweze kuwezekana na yawezekane kabisa. Mungu simama na sisi. Tunakataa mabaya. Nakataa mabaya. Kule ambako tulikuwa tumekata tamaa, tukifikiria kwa mtazamo wa mwanadamu, tukifikiria kwamba Mungu umetuacha, tukifikiria kwamba hatutaweza. Mungu tuomba utusamee na utusamee kabisa. Hiyo roho ya kufikiria kwamba hatutaweza, tukafikiria Mungu ametuacha, tukafikiria tunaenda kushindwa, tukakata tamaa, tunaomba msamaha. Mungu tufungulie njia, fungulie watoto wako njia, wapatie ulinzi, tupatie ulinzi. Wana Padre Pio wako na mambo mengi, wawezeshe iwezekane, iweze kuwezekana katika maisha yao, iweze kuwezekana katika kazi ya mikono yao, maisha yao ya uchumi, maisha yao ya afya, maisha yao ya imani, maisha ya ndoa zao, maisha ya kila jambo. Mungu wawezeshe kabisa, waweze kupata wepesi katika maisha yao. Mungu wa mambo yasiyowezekana, Mungu naomba katume Padre Pio akatembea kwa kila familia ya Padre Pio, akaangalie kile ambacho wana Padre Pio tumeona kwamba hakitawezekana, na akifikishe kwenye altari yako na kukirudisha kama kimewezekana. Mungu, usituache tuteseke, usituache tuumie. Wana Padre Pio tunaposali tumeweka imani yetu kwako Mwenyezi Mungu. Tutetee na tupiganie katika maisha. Tutetee na tupiganie katika maisha yetu, usituache. Usituache tukate tamaa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Kweli fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Tuko na mambo mengi ambayo tunafikiria kwenye kibinadamu kwamba haiwezekani, lakini kupitia kwa maombezi yako tunaamini inaenda kuwezekana. Tuombe pia imani kubwa. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulisadiki kwamba inaenda kuwezekana na ikiwezekana kwa njia ya Roho Mtakatifu, tuombee mambo yawezekane katika maisha yetu.
Mungu endelee tu kusimama na sisi na kututetea katika maisha. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tunapotafakari juu ya hili somo la Mungu wa mambo isiyowezekana, naomba na wewe unapoomba siku ya leo, lile jambo ambalo ulikuwa ukifikiria haliwezekani, liweke katika sala. Naamini Mungu anaenda kuliwezesha, linaenda kutendeka, linaenda kufanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwabariki. Kweli tumsadiki huyu Mungu wa mambo yasiyowezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda sana.